Video hii iliyorekodiwa wakati wa tukio ambalo limekashifiwa na linaendelea kushtumua nchini imefichua teknolojia ya kisasa inayotumiwa na vyombo vya usalama kukabiliana na wahalifu. Picha za wanaume hawa watatu ambazo zilitolewa kwenye video hii zilitumika kuwatafuta waliohusika kumdhalilisha dereva wa kike barabarani ambao walinaswa.
Nobody could have known if it was the Stone Age, the time of you have to go to a call box. But because everybody has a gadget that can be used as evidence, they were able to transfer that information to the government machinery, and they have taken action.
Kulingana na wadadisi wa masuala ya usalama, kituo cha udhibiti kilichoko katika makao makuu ya DCI kina uwezo wa kufichua maelezo ya mhalifu kwa kutumia picha iliyotolewa mtandaoni na kulinganisha na picha yake iliyo kwenye kitambulisho chake kwa kutumia mtambo unaotambua uso.
It's very easy for the DCI to arrest and convict various criminals if they work together with the communities. Then a crime committed, they take all the phones around, they download all the information to be used as further evidence.
Baada ya hapa, kitambulisho hiki kinatumika kutoa maelezo ya simu zilizosajiliwa kwa kutumia kitambulisho hiki, na hapa msako huanza kwa kutumia minara ya simu ya kampuni tofauti za mawasiliano zilizoko nchini. Francis Maina ambaye ni mdadisi wa masuala ya usalama amesisitiza kwamba hili halitoshi na hatua zaidi zinafaa kuchukuliwa kuhakikisha wahalifu hawamalizi hata saa 24 kama hawajatiwa mbaroni.
The DCI should have a WhatsApp number that you can put in case you get there is a crime being committed.
Kamera za CCTV zikitajwa pia kupiga hatua kubwa katika kusuluhisha visa vya uhalifu, visa vingi vya hivi majuzi ikiwemo kile cha maafisa wa polisi walionaswa wakivunja duka moja hapa Nairobi, vikionyesha ni kina nani walitekeleza uhalifu, wapi, saa ngapi na kama walikuwa na wengine. Ujio wa simu zilizo na uwezo wa kunasa video zinazoweza kutumika kuwatambua wanaofanya uhalifu ukisifiwa kuwa mojawapo ya njia zinazosaidia pakubwa kupigana na uhalifu huu. Kamau Mwangi, K24, Nairobi.